Wananchi kwenda kusoma kwenye taasisi ya sanaa na utamaduni Bagamoyo. Kwa hiyo hii zawadi inafanana kwenu nyote kama washindi, na mkienda kule naamini mtapata fursa ya kujifua. Sasa kwa sababu sijapata nafasi ya kupitia vyeti vyenu kujua nani anaweza kwenda kusoma nini, kwa kuwa sasa hivi tumeshafahamiana vikundi washindi wote, tunazo taarifa zenu, tutawatafuta ili mlete sasa vyeti vyenu, nani amesoma mpaka wapi, anaweza kusoma nini. Lakini kozi kule zinaanza za miezi 3 mpaka miaka 2. Kwa hiyo wako watu ambao kulingana na vyeti vyao wataenda kule kwa muda mrefu wa miaka 2, na kuna wale ambao wataenda kwa miezi 3. Na pia pengine tunaweza tusichukue kila mtu kwenye kikundi au kwenda kusoma kila mtu kitu kimoja. Mtakapofika kule mtaona ni eneo gani mboreshe. Kimsingi wote mmefanya vizuri. Wapigieni makofi jamani washindi wetu. Sasa mimi kama mzazi naona kuna watoto wanasikitika na nini, lakini namba 1 jamani mpaka 3, hata sisi watoto tukipata shuleni si tunafurahi jamani. Ukiwa watatu kwa mfano si unakimbia kabisa na taarifa nyumbani. Ukiwa mwisho mwisho kule ndio inakuwa mtihani. Kwa hiyo nyie wote mmeshinda, na kama nilivyosema tutakapopata taarifa zenu tutajua nani kati yenu ataenda kusoma nini na vitu kama hivyo. Kwa hiyo msiwe na wasiwasi, zawadi hii nyingine inafanana. Lakini lingine ambalo nataka niwaombe ndugu zetu wa Mbeya City Dancers, kwa sababu ninyi mmekuwepo kwenye hii tasnia kwa muda mrefu zaidi na mnafahamu zaidi, tutatengeneza utaratibu mzuri ili hawa ambao ni washindi wapate fursa ya kuja kujifunza kwenu, muwafundishe zaidi ili waive zaidi, kwa sababu huko tunakoelekea huenda tukaleta wengine ambao hawatoki hapa mjini na hatutataka waondoke na zawadi zetu, si ndio jamani? Kwa hiyo lazima sisi wenyewe kama dancers wa hapa Mbeya Jiji tupendane na tufundishane namna nzuri ya kufanya haya mambo, ili kikundi kimoja kikialikwa huku, basi mwaliko mwingine anasema kuna wadogo zetu wako vizuri, wachukueni wale safari hii, si ndio jamani eh? Kwa hiyo